Kijiri tukisalia katika masuala ya siasa, kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga amesema mazungumzo kati ya vyama vya ODM na UDA kuianisha manifesto yao yameanza kabla ya mazungumzo ya kisiasa. Oburu aliyehutubia kikao cha ODM Turkana alipowapokea wagombea wa chama alisema lazima sura ya ODM ionekane kwenye muungano mpya ambao unatarajiwa, huku akituliza hofu kwamba chama hicho kitamezwa na UDA.
Msukumo wa chama cha ODM kupata serikali nusu kati yake na chama tawala cha UDA umeanza baada ya kinara wa ODM Oburu Oginga kusema mazungumzo kati ya vyama hivyo viwili yameanza ili kuunda manifesto moja ambayo watapigia debe muungano kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao wa 2027.
We have started negotiations. Kipolepole pole pole, sio ile ya kutangazwa sana. We are now negotiating policies because we cannot be working under the UDA manifesto. In the next government, this government we came through the window. The next government where we want to come through the front door. The policies of ODM must be very clear and must be reflected in the manifesto of the next government.
Oburu akisema hatua hiyo ni ya kwanza kuhakikisha ODM imepata nusu ya serikali na kutuliza hofu ya wafuasi wake kwamba chama hicho kitamezwa katika muungano mpya unaotarajiwa.
We are not going to allow our party to be swallowed. Our party will be distinct. We shall continue to be one as ODM, and we shall come out of this affair much stronger than what we were.
Tayari joto la kisiasa katika serikali jumuishi limepanda, kwani chama cha ODM kinadai wadhifa wa naibu rais unaomilikiwa na naibu rais Kithure Kindiki, kikimtaka Kindiki kujiunga nacho ili aokoe wadhifa wake.
Unless Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akuwe wa ODM, ndio tutaweza waachia udeputy. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA aingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Lakini as long as wote ni UDA, mmoja lazima atabaki, mwingine tunaenda na yeye.
Chama cha ODM vilevile kinataka ngome za ODM zisalie chamani, huku chama kikisema hakitaki kurudia makosa ya UDA Ol Kalou.
Resources, you can throw money at people and you throw it at people and you don't win. Wao wananchi watakula, watasema nini, chakula kwa huyu lakini kura kwa huyu. Yes, if you don't have proper strategy.
Apul Kamau, TV47.